Na wananchi wa Nairobi, hawa vijana wetu na kina dada, haiwezi kuwa wakija mtaa kuzima stima, kuna wale ati wanawafokea. Hawa watu si wenda wazimu, ati wametoka bila maji. Hakuna time wanatoka bila maji. Maji huisha haraka sana wakati wa moto. Hawezi kuwa ati wametoka na magari kuja kuangalia moto bila maji. They come, they do their best, ikiisha waende waongeze, warudi. Mnafaa kushirikiana nao. Tukiwahi pata mtu ambaye amemjeruhi ama amemuumiza ama ametupa mawe kwa moja wa hawa, tutadili na yeye kama mtu ambaye amefanya murder, tutadili na yeye kama mwizi wa mabavu. We will protect our fire servicemen and women because the work they do is a sacrifice. Tuwasaidie, tufanye nao kazi. Nakumbuka mwaka wa elfu mbili mia moja na 2015, 16 hapo, wakati kuna nyumba ilianguka Huruma, na nilikuwa hapo, nilikuwa mbunge. Nilikaa hapo siku 3 sikutoka, kutoka usiku tukisaidiana na vijana na firemen wetu na watu wa jeshi kusaidia kutoa wale ambao walikuwa wamekwama. Tulipata watoto 47 ambao walikufa. Lakini ili kuweza kunusuru wale tulinusuru, ilikuwa kwa sababu kabla ya kuanza hawa firemen wetu walishirikiana na community. Nakumbuka wakati huo sikuwa senator hata, nilikuwa tu mbunge nominated. Nilinunua mashine ya kukata chuma, mlitusaidia, tulinusuru maisha. That is the reason why when I got into Senate, nilitunga sheria ambayo inaitwa National Disaster Management Authority Bill, kuhakikisha kuna coordination. Saa ingine tunapata mkasa, unapata jeshi wamekuja, polisi wamekuja, firemen wetu wamekuja na hakuna central command. Na wakati hakuna central command watu wanagongana. Sheria hiyo wakati huo tulileta na Senator Mutula, ikaenda National Assembly, nafikiri nitafuatilia na Mheshimiwa Ichung'wah kuhakikisha ya kwamba we have that county disaster management with the national government. So there's coordination, there is training, there is early warning, signals, and there is sensitization. But it is that time that I really recognized and appreciated ile kazi mnafanya sio kazi rahisi. Hawa kina dada nimeona wakishuka hapo, jameni. Wako wapi? Wewe ndio ulishuka hapo? He? Sasa mimi ni fireman 1, itabidi nikuje training kuanzia next week. Munifunze vitu mbili tatu. Nipatie course kidogo. Hata labda naweza kuwa number 1 in theory, like the one who was number 1 in theory. Practical nitakuachia Bram. Wewe ndio utafanya mambo ya practical. But long and short is that we must really, and I'm glad this is the second time we've come for graduation here. I'm proud of you. We will keep coming. Najua last year nilitoa ahadi ya kwamba wale ambao walikuwa the best, I asked that they enter at a better level. I'm told the board is still working on that. It has taken too long. It is very disconcerting that that has not been done. County Secretary, ensure it is done. For the six, were there six or seven? There are six of them. We will make sure it is done. I will talk to the chairman of the Public Service Board. For you who graduate today, you must ensure that you do not fall below the standard set by your predecessors who are distinguished. If you let their example guide your service, and if you constantly keep in mind the Constitution and the values it requires of public officers, then your careers will be distinguished, and you will have honored the friends and family who came here to celebrate with you today. Let me once again commend you all for successfully completing your training and wish you well as you commence your service. Tuwapigeni makofi. Watu wa Embakasi West pia asanteni kwa sababu mna host soko yetu kubwa, mna host hii training center yetu. Thank you because a lot of things must accrue to you ambao labda bado zote hazijafika kwenu. Tutahakikisha ya kwamba nyinyi pia mfaidike. Isiwe tu ati mna host fire station yetu, mna host soko yetu, alafu mambo inawapita juu yenu. Hatutakubali. Kwanza nawashukuru sana watu wa Embakasi West. Nyinyi mlisimama na mimi Mulinichagua kwa kishindo, mulinipatia kura nyingi zaidi, nawashukuru. Tutazidi kufanya kazi na nyinyi. Mambo ambayo mheshimiwa umesema na pia mheshimiwa Mwenje ya hii shamba tutaangalia, because kazi ya hii mashamba yetu ni ya wananchi. The reason we have public utility is for the public to utilize, isn't it? So kama community imeona the best thing we need there is a community center na pia uwanja, tutaangalia what is the best use of it, because pia kuna mahitaji ya asphalt plant, kuna mahitaji ya shule. We will do what is in the best interest of the people. Tufanye public participation kwa sababu shamba ni yenu. Lakini ile kitu lazima mnisaidie, land grabbers ni wengi sana huku. Land grabbers ni wengi, Wagondi, Madingo, na wengi hawajatoka hapa. Tafadhali mtusaidie, shamba ya wananchi ibaki kuwa shamba ya wananchi. Msikubali mabwenyenye ambao wanatoka kwingine wanakatiana mashamba, wanatafuta makaratasi gushi kuchukua hiyo shamba. Hapo ndo tuta expand mashule kesho. Juzi nilikuwa hapa Superloaf nikipatia watoto lunch. Hawa watoto ni wengi. Hiyo shule lazima tuta expand. Nimesema mwaka huu tunajenga madarasa 500 kama county government. Kwa hiyo madarasa 500, na najua MCAs mtapitisha kwa supplementary. Juu tulikubaliana na rais ya kwamba tunafanya 5000 classrooms in Nairobi for 3 years. Meaning kila mwaka tunafanya 1500. National government wanafanya 1000, mimi nafanya 500. Sasa tukipeana mashamba yote ya Nairobi kwa wakora, hiyo mashule itaenda wapi? Watoto wa Nairobi wanaumia kwa sababu wengi hawako kwa mashule yetu public. Wengi wako kwa shule ziko informal. Nairobi mzima we only have 209 schools. Yet kwa makaunti zingine unapata constituency moja iko na shule 100, shule 150. Itabidi tujenge madarasa zaidi. In the next 3 years, I want to promise you, I will leave more classrooms in Nairobi than I found before I became.
The Dishi na County initiative is set to change lives, promote nutrition, and will keep students in school.
Our children are missing a third of their education. Their parents are stressed. Uchumi ni ngumu. Hiyo stress ya kufikiria mtoto atakula nini nimeitoa sasa kwa wazazi. From the 28th of August, every day, all children in public primary schools in Nairobi. Mugetho, kume flood na pia Baraka. Sasa si mko kwa watu wa disaster hapa na wamesikia nimesema, sihitaji kusema kitu kingine. Tuangalie hapo tutengeneze hiyo Sakaja Link Road. Unajua huwa ameita barabara Sakaja ndo nifanye haraka. Huyu ni mjanja, lakini nyinyi mnajua kuchagua, nyinyi mko mbele sana. Sasa alijua barabara ikiitwa hivyo haitakwama. We will make sure ikamilike kwa sababu it is a very important link, inasaidia ina reduce time ya kwenda ile pande nyingine, si ni kweli? So hiyo nitahakikisha imeharakishwa. We will make sure the contractor comes back. I'll instruct Engineer Tirop, tafadhali CS, make sure that that happens ili miradi ya huyu Nairobi ziendelee. Members wangu, vile niliwaambia nilipotoka Morocco, nilikaa na MCAs wote pamoja na deputy governor, nikamwambia kaeni pamoja. Hii siasa ndogo ndogo haikuna mahali itawapeleka. Siasa tunajua, mimi unyamaza si ati sijui siasa. Siasa mimi nimekuwa chairman wa chama inaitwa TNA, chama tawala. Nimekuwa chairman wa Jubilee. Nimekuwa MP, nimekuwa senator. Saizi mimi ni governor. Kunyamaza kwangu si ati sijui siasa. Naijua, ni kujali watu wa Nairobi. Watu wa Nairobi wanataka maendeleo na wanataka tuwatumikie. Tuliomba kazi wametupatia. Mimi sina tashwishi na nyinyi msiingie baridi yoyote. Don't be worried. We have seen big things. Don't be worried at all. Sisi twazidi kutumikia watu wa Nairobi. Focus on your work. Focus on your work. Vitu ndogo ndogo isiwatishe. Hawa watu wa Nairobi ndo wanajua. Uongozi ilipeanwa na Mungu na watu wa Nairobi. Mtu asijaribu kuwatisha au msijaribu kutisha watu wa Nairobi. Sawa sawa? Si mko na imani watu wa Nairobi? We must make Nairobi work and we will make it work. Wakati tuliinua Biblia kule KICC, we took a vow to God That we will serve the people without fear or without favor, diligently. I want to assure the staff of Nairobi County Government and the citizens of Nairobi that your governor is firmly fulfilling that promise and will continue to fulfill that promise. Hatukuapa kwa jina ya mtu mwingine, tuliapa kwa jina la Mungu, Mwenyezi Mungu. Si ni kweli? Na watu wa Nairobi, si mnaona kazi inaendelea? Na inaendelea vizuri. Nikipita barabara mavijana wananisimamisha. Tumewatoa kwa dimanga. Walikuwa kwa mawe na wengi zaidi watatoka kwa mawe. Tukaenda kwa hospitali jana, ilikuwa jana majuzi nilikuwa Pumwani. Wamama wamefurahi. Wanajifungua saizi kwa mazingira ambayo ni safi. Kuna ma CEO, kuna madawa, kuna lift. Mara ya mwisho lift kufanya kazi was 40 years ago ya kwenda theater, tumeweka mpya generator. Things are happening. Ukienda Mama Lucy hapa haijai kuwa hivyo. Si ni kweli? Si nyinyi mnaendanga Mama Lucy? Si mambo siku hizi imeimarika? Mpaka tumefungua Umoja 2 Eye Hospital. The first eye hospital public in East and Central Africa. Hakuna eye hospital ambayo ni public. Ukienda Kikuyu ni ya kanisa. Ukienda Lions ni ya NGO, ya serikali. So please members, stay focused. Let us stay focused on the goal that we have for the people of Nairobi. Nawapenda sana, na walombo tov, na warank. Tuendelee na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Sodata kabisa. Naomba sote tuweze kusimama. Asante sana Mheshimiwa Gavana kwa heshima ya wimbo wa taifa. Asante kabisa Mheshimiwa Gavana.
The Dishi na County initiative is set to change lives, promote nutrition, and will keep students in school.